Kwamba huu nao ni kama ule wa nani.
Sisi tunachoongelea TFF waangalie maamuzi wanayoyafanya mengineo sio sahihi, kwa sababu tutakuwa tunalalamika na kama vile matokeo yanaweza kupangwa, kwa sababu haiwezekani uwanja wa Arusha na ulioko wa Tabora ni sawa na huu ulioko wapi hapa Arusha, kwa sababu haiwezekani uwanja wa Tabora wa Hassan Mwinyi wafungiwe kwamba wapangiwe sehemu nyingineo. Ni kwamba Yanga wanapanga matokeo kwamba uwanja waende wakapange sehemu ambayo wanaotaka kumpangia Tabora aende akacheze uwanjani.
Lakini kikubwa ilibidi mnyama apambane, kwamba wasema mkishinda za kwenu mnakuwa mabingwa. Kwani wewe performance ya mnyama bado inakutisha tisha kuelekea?
Haiwezekani. Sawa, ni performance kwamba unaweza kusema kwamba inasikitisha, lakini ninachokwambia hivi, kwa uwanja ambao unataka kufanyia Yanga ambao wanataka kucheza mechi na Tabora, kwa nini wahamishe mechi Tabora wakati wote tumecheza?
Lakini bado hujapangwa. Bado haujapangwa.
Umeshapangwa na ratiba imeshapangwa na TFF imeshatoa ratiba yao.
Yeye anapaswa ahakikishe uwanja wake unakuwa ni rafiki wa kuchezea. Akikamilisha kabla ya siku anacheza.
Kwa nini wabadilishe matokeo? Kwa nini wabadilishe uwanja?
Kwa sababu uwanja ni mbovu.
Kwa sababu ungechezea uwanja ule ule, kwa sababu uwanja ule na Arusha ni sawa. Kwa nini waweze kutobadilishia uwanja?
Anyway.
Kwa nini wambadilishie Tabora wampeleke uwanja mwingine ambao wanataka kumpangia? Si sahihi, kwa sababu ni tayari matokeo ambayo yanaweza kupangiwa.
Anyway, tuzungumze ili la leo. Leo Simba yako umeiona tofauti kiasi gani mbele yako?
Simba yangu ya tofauti kwa sababu wewe mwenyewe umeiona na wewe mwenyewe umeridhika na sio ya mashabiki tumeridhika, kwa sababu kocha walikuwa wameshajipanga na sisi tumemwonyeshea kwamba GSM moja ya timu zake ambazo tunazaamini yeye, moja wapo ni moja ya Coast. Ndio tumeanza kuvunja vibubu vyake. Hivi ni vibubu ambavyo tunaanza kuvivunja kimoja baada ya kingine, na tuna uhakika kwamba hata vibubu vingine alivyoviweka sisi tunaendelea kuvunja.
Kwani hiki ni kibubu chake?
Ni kibubu Coast, ni kibubu cha GSM. Tunakuhakikishia. Ndio hichi kimoja hapo ambacho tunavunja leo.
Kuelekea tarehe 8.
Tarehe 8 hamna tatizo. Tunamtumia salamu kama alivyoshinda jana 5 na sisi leo tunashinda 3. Kwa hiyo ni moja hapo ya sehemu tunamuonyesha kwamba ajipange. Yeye kama ana makando kando aliyojiwekea, na sisi tunamwambia kwamba makando kando yake tunaondoa yote siku ya tarehe 8.
Siku ya tarehe 8. Si akawa mengine.
Sio mingineo. Hichi tunakuhakikishia ni kwamba ni kimoja hapo.
Kamara yupo.
Kamara yupo ndani. Hii ni kwa kiasi gani tunajua wenyewe Simba ndani kilichopo na kinachoendelea ndio hicho.
Mnaelewa. Kwa watakutana na surprise.
Ndio maana yake.
Bwana we.
Hatuwezi kukubali yote kana kama kila kitu tukamuonyeshea mpinzani.
Neno moja kwa wanaokuja kwa maana ya Yanga Afrika. Neno kwa unawaambia nini?
Sisi tarehe 8 waje kwa kujiamini wanavyojiamini, lakini tunawahakikishia ushindi Simba tunao. Na waogope TFF wanavyowapangia matokeo kwamba ya kuwapa mapema mechi, sisi tunayakataa matokeo yao.
Bwana asante sana.
Tunashukuru sana.